الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الغافر المعطي الجواد المنعم الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أنه بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أولا أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإن تقوى الله سبحانه وتعالى سبب الفوز في هذه الدار الفانية والدار الباقية. قال الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala pamoja na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu, ikiwa leo ni siku ya 9 katika mwezi wa Muharram, ambao mwezi wa Muharram ni miongoni mwa miezi ambayo Allah tabaraka wa taala ameifadhilisha miezi hii kuliko miezi mingine. Kwa hivyo leo, ahiba fillah, tuko katika siku ambayo inafahamika kama Tasua, siku ya 9 katika mwezi huu wa Muharram. Ndugu zangu katika iman, mada ambayo tutakuwa nayo leo insha Allahu taala itakuwa inaendana sambamba na siku ya leo na vile vile katika siku ambayo itakuja kesho biidhnihi taala, ambayo ni siku tunayoifahamu Yaumul Ashura. Ndugu zangu katika iman, Yaumul Ashura ni maana gani? Ina maana gani au ni siku gani? Yaumul Ashura ni siku ya 10 katika tarehe ya Kiislamu ya mwezi wa Muharram. Na siku hii ya 10 au tarehe 10 katika mwezi wa Muharram ni tarehe ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kuifanya ibada, na vile vile kuna matukio ya kimataifa ambayo yalitokea katika mwezi huu wa kwanza wa Muharram tarehe 10. Tukizungumzia Yaumu Ashura, ahiba fillah, hii ni siku ambayo ziko baadhi ya nchi wameifanya ni siku ya mapumziko rasmi, kama vile Iran, kama vile Iraq, kama vile Libya, kama vile Qatar na nchi nyingine. Watu wote katika nchi hizo huifanya siku hii ya 10, Yaumul Ashir, ambayo tunaitegemea kesho biidhni taala, itakuwa ni siku yao ya mapumziko. Lakini mbali na kuifahamu kwamba ni siku ya mapumziko, ina alaka gani na mafungamano ya Uislamu wetu? Ndugu zangu katika imani, Yaumul Ashir au Yaumu al-Ashura, siku ya Ashura ni siku ambayo kulitokea matukio mawili makubwa katika historia. La kwanza, kulitokea tukio la kuuawa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 61 Hijri. Kijana huyu alikuwa anaitwa Hussein ibn Ali hafidhu Rasuli sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wa Mtume. Aliuawa katika tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Na vile vile katika hiyo hiyo tarehe 10 yaumu Ashura ndiyo siku ambayo Allah tabaraka wa taala aliweza kumwokoa Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam kutokamana na vitimbi vya Firaunu alayhi laana. Ndugu katika iman, hayo yote tutayagusia, lakini tunataka tufahamu ni nini ambacho tuko nacho katika siku 10 hiyo au tarehe 10 hiyo ya mwezi wa Muharram. Ndugu zangu katika iman, hii tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, sisi Ahlu Sunna wal Jamaa ni siku ambayo tunaifanyia ibada, na ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tofauti na ndugu zetu Mashia, ikifika siku ya Ashura Kwa wao itikadi yao ni kuamini ya kwamba ni siku au ni yaumul huzni wal aza, ni siku ya watu kupeana pole na ni siku ya huzuni. Lakini kulingana na mafunzo ya sahihi, kulingana na Qur'ani na Sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni siku ambayo Muislamu anatakiwa kuifanyia ibada. Imepokewa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameipokea Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, asema qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda Madina, yani aliingia katika mji wa Madina, akawakuta watu wa Madina wako kwenye siku ya Ashura. Faraa al-yahud, akawaona Mayahudi katika siku hii ya Ashura, tasumu yauma Ashura, wanaifunga siku ya Ashura. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, akasema kuwauliza wale Mayahudi, au aliuliza wale waliokuwa karibu na yeye, pengine wanayo taaluma kuhusiana na siku hii inayofungwa kwa Mayahudi. Qalu, wakasema waliokuwa wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hadha yaumun salih, hawa Mayahudi wa Madina wanaifunga siku hii ya 10 inayofahamika yaumu Ashura kwa sababu hii ni siku tukufu, ni siku nzuri. Kwa nini? Najallahu Musa au najallahu bani Israil min aduwihim, Allah azza wa jalla aliwaokoa wana wa Israeli kutoka kwa adui wao. Adui wao alikuwa nani? Alikuwa ni Firauni alayhi lana. Na kisa hiki ndugu zangu katika iman ni qissatun maarufa ladaina, ni kisa ambacho kinafahamika na ni maarufu kwetu sisi kwamba Firauni alayhi lana yeye alikuwa ni katika wale watu wenye kuwaadhibu na kuwatesa wana wa Israeli. Wana wa Israeli waliingia katika nchi ya Misri wakati wa Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam yeye ndio anatokana na kizazi cha Israeli, sababu baba yao alikuwa anaitwa Yakub na Yakubu ndiyo Israeli mwenyewe. Na ni historia ndefu, kwa sababu asili yao walikuwa wako Kanaani, kisha baadaye wakaja Misri. Yusufu alichukuliwa Misri kama aliuzwa, yani manake alifanya kununuliwa akaletwa Misri. Baada ya kuishi Misri, matukio yote yaliyomtokea, akafungwa jela mpaka akatoka, mpaka akaja akawa yeye pia ni katika wale wenye kumiliki pale Misri, yani alikuwa yuko kwenye wizara ya hazina ya ardhi, akawa ana nguvu. Hapo ndio Wanaisraeli wakaanza kuingia katika nchi ya Misri. Baadaye Nabii Allah Yusuf alipofariki na kizazi chake ikawa hakina nguvu tena, ambao kizazi chake ndiye aliyekuja kuzaliwa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, kizazi cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hiyo Israeli ikawa inaendelea. Wale waliokuwa ni wenyeji katika nchi ya Misri Wakipti wakasema haiwezekani mtu ambaye atatoka mji mwingine Mwisraeli aje amiliki Misri, aje atawale katika nchi ya Misri. Wale ni wageni na hawafai kuwa juu ya wenyeji. Na kauli hizo mara nyingi watu wengi huzitumia kama kauli ya kuvunja mambo fulani yanayoendelea vizuri. Utakuta mtu anasema katika kumvunja mwenzake, katika kumtoa mwenzake kwenye ramani ya sawa, yule fulani bana, wajua sio mwenyeji hapa, yule ni mgeni, kwa hivyo yeye hafai kufanya kadha kadha kadha. Lakini Uislamu wetu ahiba fillah hauturuhusu kufungua milango hiyo ya ugeni na uwenyeji, bali Uislamu wetu unatufungulia mlango ya kusema innamal muslimuna ikhwa, hakika Waislamu wote ni ndugu. Waislamu wanatakiwa kushikamana, Waislamu wanatakiwa kuwa kitu kimoja. La nandhuru ila alqabail, hatutizami makabila, wala nandhuru ila alalwan wala allughat, hatutizami rangi wala lugha, bali sisi Waislamu tunatakiwa tukitizame kile kitu tunachofaa kukitizama ni kuangalia huyu ni mmoja wetu ama si mmoja wetu. Ikiwa tayari ashatamka la ilaha illa Allah, Hiyo tayari ndiyo mlango wa kushikamana na mtu kama huyo. Usitizame kabila wala rangi ya mtu. Hawa Wakipti wakiwa wanatawala katika nchi ya Misri, wakaamua kuwafanya hawa Waisraeli hawana sei ya kufanya lolote, hawawezi wakafanya lolote, wakawa wanaadhibiwa mpaka akaja kuzaliwa Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam. Mpaka Nabii Allahi Musa akalelewa kwenye nyumba ya Firaun mpaka kuja kupewa utume. Ni hadithi ndefu ambayo ukiingia katika Al-Quranul Karim, katika suratu Taha, katika suratu Shura, katika suratu Ibrahim, utapata kisa hiki kimedarwa, yani kimegusiwa katika kila nyanja. Sasa Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam katika mapambano ya yeye na Firaun alayhi laana, Musa analingania tauhid, Firaun alayhi laana yeye analingania shirki. Maana alikuwa akiwaambia watu ya kwamba mimi ndiyo Mungu wenu, ana rabbukumul ala, mimi ndiyo Mungu wenu aliye juu, na mnatakiwa watu wote wa nchi ya Misri muniabudu mimi. Musa naye ametumwa na Allah azza wa jalla ya kwamba walinganie watu wasimame kwenye kuniabudu mimi, wasiabudu mtu mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala akampatia Nabii Allah Musa miujiza takriban 9. Miongoni mwa miujiza hiyo alipewa miujiza Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam wa kuibwaga fimbo yake na igeuke nyoka. Ukisoma kisa cha Nabii Allah Musa alipotoka kwa Shuaib akaja kukabidhiwa, tumesema kwamba kisa hiki ni kirefu na hatutaki tukizungumze chote, tunataka tudare baadhi ya mambo, twende katika mahali shahid. Nabii Allah Musa alikuja akapewa miujiza ile katika sehemu inaitwa Turi Sinin, akaambiwa na Allah, alqi asaka fa idha hiya thu'banun mubin, ibwage fimbo yako. Alipoibwaga fimbo ile ikageuka nyoka mkubwa, mpaka yeye mwenyewe akawa anaogopa. Allah anamwambia sanuidu hasirata alula, tutairegesha katika mfumo wake wa kwanza. Khudhha wala takhaf, ichukue wala usiogope. Sanuidu hasirata alula, tutairudisha katika mfumo wake wa kwanza. Katika miujiza mikubwa aliopewa Nabii Allah Musa ilikuwa ni miujiza hii ya fimbo yake kugeuka nyoka. Aliporudi kwa Firaun, anamuuliza Firaun, man rabbul alamin, ni nani mola wa viumbe wote? Firaun anasema ana rabbul alamin, mimi ndiyo mola wa viumbe wote. Katika mdahalo na kushindana na tahadiyat, Firauni akasema mimi ndiyo Mungu wala hakuna Mungu mwingine. Musa anamwambia wewe sio Mungu, yuko Rabbul Alamin. Kwa hivyo ili tuwahakikishie watu ya kwamba wewe si Mungu, nataka tufanye maagano. Yakapangwa maagano baina ya Firaun alayhi lana pamoja na Musa alayhi salatu wassalam. Firaun akawaita waganga wake. Ulama wa tarehe wanasema ya kwamba hawa waganga walikuwa 40 na kila mganga katika huja aliyokuja nayo ya kupambana na Musa alikuja na kamba mbili. Kwa hivyo kila kamba ilikuwa inageuka nyoka. Kwa hivyo kati ya waganga 40 kulikuwa na nyoka 80. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam nyoka wake ni mmoja, na siku zote ushindi huwa unakuwa pamoja na Allah tabaraka wa taala, wala usiangalie ni wengi watu ama si wengi ha? Na ukisoma Qur'an mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kwamba ushindi unapatikaniwa katika wale wale wachache ambao wameshikamana na Allah tabaraka wa taala. Mpaka ilipofika siku ya maagano, ulama wakitafsiri aya za Allah subhanahu wa ta'ala, yaumu zina, kuliwekwa siku ikaitwa yaumu zina, ilikuwa ni siku ya furaha, ni siku ya sherehe kwa wana Israeli pamoja na Wakipti pale katika nchi ya Misri. Watu wote wakakusanyikana mahali pamoja, watu wote wa kijiji cha Misri, mji wa Misri, wakakusanyikana mahali pamoja. Ikawa watu sasa wanaoneshana zile nguvu. Wale wachawi wakabwaga nyoka wao, wakabwaga zile kamba zao, wakizibwaga zikageuka nyoka. Naye Musa alayhi salatu wassalam akaibwaga fimbo yake ikageuka nyoka. Ile nyoka ya Musa alayhi salatu wassalam ikawa ni yenye kuwameza nyoka wote wale wa wachawi. Wachawi walipoona vile wakamwambia Musa, amanna birabbi Musa wa Harun, sisi tumeamini Mungu Mola wa Musa na Harun.
Huyu Firauni hajawa Mungu, sisi tumekubali wewe, tumeamua sisi tutakuwa pamoja na wewe. Firauni akakasirika, kawaambia amantum lahu kabla an adhana lakum, mumemwamini Musa kabla sijawapa ruhusa, basi mimi nitawaadhibu na adhabu ambayo nitawapatia, nitawakata mikono yenu na miguu yenu min khilaf, thumma la usallibannakum, nitawakata miguu yenu na mikono yenu tofauti. Yani mtu akikatwa mkono wa kulia anakatwa na mguu wa kushoto. Kisha baada dhalika wale wachawi wakasulubiwa, lakini bado walibakia kwenye misimamo yao. Mahalu shahid, ndugu zangu katika iman, mahali tunapopataka katika mada yetu ya leo, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, fa auhaina ila Musa. Baada ya matukio yote hayo, ikawa bayana ishapatikaniwa, watu wote wa Misri washafahamu ya kwamba huyu Firaun sio Mungu, na wote wamesimama katika upande wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Lakini pamoja na hayo walikuwa wana wasiwasi ya kwamba sisi tukibakia na Musa tutapata adhabu kutoka kwa Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, fa auhaina ila Musa an asri biibadi, tukampatia wahi Nabii Allah Musa, wewe Musa, kinachotakiwa sasa wakusanye watu wako wote wale ambao wamekuamini wewe, kisha uondoke nao. Innakum muttabaun, hakika nyinyi mutafatwa. Ondokeni katika nchi ya Misri, nendeni mahali kwengine ili muketi na amani. Mukibakia katika nchi ya Misri, innakum muttabaun, nyinyi mutafatwa na watu wa Firaun. Kisha watu wa Firaun wakiwakamata nyinyi watawaadhibu, na hiyo adhabu kuna uwezekano wengine wakatoka kwenye barabara yao ya sawa ya kusema la ilaha illallah na mkamfata Firaun. Allah anatuambia fa arsala Firaunu fil madaini hashirin. Firaun alayhi laana, yeye ndiye alikuwa ni mtawala, yeye ndio rais na ana nguvu. Akatuma askari wake wakaanza kuzunguka katika vijiji vya Misri. Kila anayeonekaniwa ambaye hajaambatana na Musa na yuko kwenye msimamo wa Nabii Allah Musa anachukuliwa na anaanza kuadhibiwa. Na kule Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam ashapanga safari ya kutoka yeye na watu wake mpaka kule ambako Allah subhanahu wa ta'ala amewakadiria. Ulama wa tafsiri katika kutafsiri aya hizi wanatuambia safari ya Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam ilipangwa usiku, wakatoka Laila usiku, wakawa wanakimbilia mji mwingine. Walivyokuwa wako njiani, na huku Musa amewakusanya watu wake wote, Firauni na yeye amelikusanya jeshi lake lote, wanazunguka kwenye kijiji na huku wanamfuatilia Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam mpaka walipofika karibu na bahari. Qurani inatuambia alipofika Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam karibu na bahari, falamma tara aljam'an, akakutana na makundi mawili. Walipoonana sasa yale makundi mawili, kundi la Musa linawaona watu wa Firaun wanakuja, nalo kundi la Firaun kwa sababu walikuwa wamejipanga, ni jeshi kubwa, lina farasi wa kutosha, ikawa sasa wanawaona wale watu wa Musa. Watu wa Musa wakaanza kuingia babaiko, tumekimbia huko kote, lakini karibu tu tufike kwenye bahari tunakuta jeshi la Firaun alayhi laana liko karibu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia qala ashabu Musa inna lamudrakun, watu wa Musa wakamwambia Musa inna lamudrakun, hakika sisi tushapatwa. Sasa wengine wakaanza kumlaumu Nabii Allah Musa, lao ungekuwa tumebakia kule, ungekuwa tuendelea kuishi na amani, twatumishwa, twaadhibiwa, lakini tuko kwenye uangalizi. Lakini Musa umetuchukua, tumefika hapa na mbele yetu kuna bahari, hatuwezi kuifika hii bahari, hatuwezi kuivuka hii bahari, na wale watu wa Firaun wako karibu. Inna la mudrakun, sisi tutapatwa, tutapata adhabu kali. Qala Nabii Allah Musa akawaambia watu wake, kalla, komeni, msiyazungumze maneno hayo. Inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi niko pamoja na Mola wangu na Mola wangu ataniongoza. Kwa kuwa Allah azza wa jalla ndiyo aliyenipatia wahyi nitoke, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ataniongoza Cha kufanya baada ya kuonana na hawa watu. Qurani inatuambia katika Suratu Shura, ukisoma kuanzia aya ya 52 hadi 64, najaribu kuyaruka baadhi ya mambo kulingana na muda. Qurani inatuambia wajawazna bibani Israila albahra, tukawavukisha wana wa Israeli ile bahari. Katika Suratu Ta aliambiwa Musa ya kwamba ipige ile bahari kwa fimbo yake. Nabii Allah Musa alipoipiga ile bahari, fanfalaqat, ilipasuka ile bahari ithna ashara, sehemu 12, yani ilipasuka barabara 12. Na kwa nini ilipasuka barabara 12? Kwa sababu asili ya kizazi cha wana wa Israeli ni makabila 12. Hata ukisoma katika Suratul Bakara, wakati wana Israeli walipomwambia Nabii Allah Musa, sisi twahitaji maji bwana, hatuna maji ya kunwa, baada washavuka kwenye ile bonde, na hakuna watu waliomsumbua Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam kama wana Israeli. Angalia matukio yote haya yanayotokea ya kheri, kulindwa na kuhifadhiwa na kutolewa kwa Firauni alayhi lana, lakini walikuwa kila baada ya hatua wanateleza. Ukisoma kwenye Suratul Bakara, baada ya hawa watu kuvuka kwenye ile bahari, walienda wakatengeneza ndama kule, wakaanza kumwabudu, na huku tayari wametolewa kwenye ibada ya kumwabudu nani? Firauni alayhi lana. Baada ya kuvukishwa ile bahari na miujiza yote walioiona kwa macho yao, lakini wakarudi wakatengeneza ndama na wakawa na muabudu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, piga bahari. Bahari ikapigwa ikapatikaniwa barabara 12, wakawa wanavuka wale wana wa Israeli. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia faatba'ahum Firaun wa junuduhu, Firauni na yeye akataka kuwafata wale wana Israeli pamoja na jeshi lake. Ulama wa tarehe wanatuambia ya kwamba Firaun alipoona bahari imepasuliwa sehemu 12, alianza kujivuna kwa watu wake, yani ile watu wake wale jeshi lake, ya kwamba mnaamini sasa kwamba mimi ni Mungu, mimi sitaki tuwashike kwa haraka, sitaki tuwashike kwa haraka, nimewajalia ile bahari ipasuke wapite, nataka nikawashikie huko mbele ya safari. Faatbahum Firaun wa junuduhu baghyan wa adwa, Firaun akawa anawafata wana wa Israeli kwa lengo la uharibifu na uadui. Hatta idha adrakahu algharaq, alipofika katikati ya bahari, Allah subhanahu wa ta'ala akasema huu ndio wakati muafaka. Allah akaifunga ile bahari kwa mbele yake na nyuma yake. Firaun akawa ni mwenye kuharakika. Lakini Firaun pamoja na gharqa hii ikawa bado hajakata matumaini. Qurani inatuambia qala, akasema Firaun, amantu annahu la ilaha illa alladhi amantu bihi banu illa alladhi amanat bihi banu Israil, mimi nimemwamini Allah. Sasa hiyo ndio anamwamini Allah ambaye kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, Mungu ambaye ameaminiwa na wana wa Israeli. Wa ana minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Sasa ndio yakubali. Allah anatuambia akajibiwa kwa kauli ya Jibril alayhi salatu wassalam, alana, sasa ndio umekubali, sahihi ndio umekubali. Miujiza 9 umeoneshwa huko nyuma, uliletewa dhafadia, ukaletewa aljarada, ukaletewa alqummala, ukaletewa addama, ayati min Allah. Hizo zote ni dalili kutoka kwa Allah, ili wewe tu urudi kwa Allah, lakini ukakataa. Basi hapa Nabii Musa alayhi salatu wassalam akawa ni mwenye kulindwa na vitimbi vya Firaun. Firaun alayhi lana akawa ni mwenye kuangamizwa, akawa ni mwenye kuzama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo hii we Firaun tunaulinda mwili wako ili usiharibike, ili wale watakaokuja baadaye wakikutizama we Firaun wapate mazingatio, iwe ni alama, watu wakisimuliana wanakuona na wanakujua kwamba wewe ndiye yule uliyesema ana rabbukumul a'la. Sasa Nabii Allah Muhammad alayhi salatu wassalam alipofika katika mji wa Madina akawapata Mayahudi wanafunga. Akauliza ni siku gani? Akaambiwa hii ni siku nzuri, siku tukufu, Najallahu bani Israil min aduwihim, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaokoa wana wa Israeli kutokana na adui yao. Nini alichosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hii ndiyo siku ambayo wanafunga hawa Mayahudi, na Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam alifunga, na walifunga kwa sababu waliokolewa kutokamana na vitimbi vya Firaun. Fa ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Mtume asema mimi nina haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Mimi ni mtume wa Allah na nawaamini mitume wenzangu waliotumwa katika kulingania dawa ya la ilaha illallah. Kwa hivyo na mimi nitaifunga siku hii. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam fasamahu, akaifunga yaumu Ashura, wa amara bisiyamihi, na akawaamrisha Waislamu, akawaamrisha watu ikifika siku ya Arafa watu waweze kuifunga siku hii. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Kulu jamia astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliifunga siku hii na akawaamrisha Waislamu wafunge, kila anachokiamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa kina natija kubwa na faida kubwa kwa Muislamu. Na imekuja riwaya nyingine kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuonesha umuhimu wa Muislamu kuifunga siku hii ya Ashura, pamoja na kwamba imesunishwa ukiwa utaifunga siku ya Ashura ambayo ni siku ya kesho, ima uifunge na Tasua, yani uwe unafunga leo na siku ya kesho yake, yani uzifunge siku mbili. Na lengo la kufunga siku mbili ni lengo la kuwakhalifu Mayahudi, kwa sababu Muislamu siku zote anatakiwa aishi katika kuwakhalifu watu ambao hawako kwenye manhaji ya Kiislamu. Kwa hivyo ikiwa mtu hakuweza kuifunga siku ya leo akafunga kesho siku ya 10, basi katika sunna ni ufunge na siku ya 11 ili ukhalifu walivyokuwa wanafanya Mayahudi, kwa sababu hawa Mayahudi aliowakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiifunga siku ya Ashura peke yake, na sio katika swala la kufunga hiba fillah, bali ni katika masala yote ya Kiislamu. Muislamu atakiwa alifanye jambo la kiibada ambalo linakhalifiana na Mayahudi. Hata katika kuvaa nguo, Muislamu asivae nguo za kufanana na Mayahudi. Hata katika kufuga ndevu, ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fufueni ndevu na muzikate masharubu yenu, yani muyanyoe masharubu yenu. Kwa nini? Kwa sababu Mayahudi katika sunna zao ni kukuza masharubu na kunyoa ndevu zao. Kwa hivyo sunna Muislam kila analolifanya katika ibada, jaribu sana na kujitahidi uwe mukhalafa, tukhalifu anil yahud. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii asema, siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, ambayo siku ya Arafa ni siku ya tisa inayopatikaniwa katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12 ambao tayari umekwisha, na ilikuwa ni ibada kubwa ndani yake, watu walifanya ibada ya hija, vile vile watu wakafanya ibada ya kuchinja. Katika hadithi hii tumeitaja kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja mambo mawili. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah tabaraka wa taala, an yukaffira sanata allati ba'dah, yoyote atakayefunga siku ya Arafa, natarajia kwamba mtu huyo mbele Allah tabaraka wa taala atasamehewa mwaka utakaokuja baadaye. Yani ikiwa umeifunga siku ya Arafa na somu yako ya Arafa ikawa ni saumun makbul, imekubalika, basi kuanzia ile tarehe ya Arafa mwaka unaofuatia wote mpaka kufika Arafa nyingine, Allah anakusamehea makosa yote, lakini asaghair peke yake, allamam, yale makosa madogo madogo. Ama yale makubwa lazima ufanye tauba. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi hii, wasiyamu yaumi Ashura, na kuifunga siku ya Ashura, ahtasibu an yukaffira sanata allati qabla, natarajia ya kwamba mtu yeyote ambaye ataifunga siku ya Ashura, Siku ya kesho atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia ya mwaka mzima. Kwa hivyo Uislamu wetu unatutakia mambo ya kheri. Kila siku Muislamu anaishi na raba, yani kila ibada unayoifanya inakufutia yale makosa yako. Huu ni katika msimamo wa Ahlusunna wal Jamaa. Inapofika siku ya Ashura, Waislamu wawe ni wenye kufunga, tofauti na ndugu zetu Mashia. Inapofika siku ya Ashura, wao kwenye misimamo yao husema kwamba ni siku ambayo Muislamu hatakiwi kufunga, kwa sababu siku hiyo ndiyo alouawa Hussein ibn Ali ibn Muhammad Rasulillah. Hussein kijukuu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema ni siku ambayo Hussein aliuawa vibaya katika mwaka wa 61 Hijri, mpaka kichwa chake kikakatwa na watu wa Karbala, watu wa Kufa wakakifanyia walivyokifanyia kichwa cha mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanasema kwamba kabla kufa kwake, kabla kuchinjwa kwake, Hussein radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anatapatapa kutafuta maji, na kila mmoja alikuwa anamnyima yale maji kwenye tukio lile zima ambalo lilitokea wakati ule. Na si Hussein peke yake ambaye aliuawa, bali na watoto wa Huseini pia wote walikufa, isipokuwa mmoja tu ambaye alikuwa anaitwa Jaafar ndiye aliyebakia, na ndiyo kitatokea kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuendelea mpaka kusimama kiyama. Ama kina Fatima, Aliyul Akbar, kina Aqil wote waliuawa katika tukio hilo, mpaka kuna mmoja katika watoto wachanga kabisa wa Hussein alikuwa amebebwa na akadungwa mshale akauawa katika matukio hayo. Kwa hivyo Mashia wao kwenye itikadi zao ni kwamba hadithi hizi zinazozungumzia kuhusiana na swala la kufunga ni hadithi za uongo, lakini kwa uhakika ni hadithi sahihi, kwa sababu wengi katika Mashia wao huwa wanachuki na Muawiya, na Muawiya ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliyefanya makosa katika tukio hili alikuwa ni Yazid ibn Muawiya. Yazid ibn Muawiya hakuwa sahaba, bali alikuwa ni mtoto wa sahaba, na Yazid ibn Muawiya alikuwa ni kijana ambaye hana misimamo ya kidini. Lakini vyovyote itakapotokea, matukio yatakayotokea kati ya masahaba, mathalan ukisoma kwenye tarehe kuna vita vilikuwa vinaitwa Waqatul Jamal. Hivi vilikuwa ni matukio yaliyotokea kati ya masahaba na masahaba. Siffin ni matukio yaliyotokea kati ya masahaba na masahaba. Sisi tutayazungumzia tu kwa njia ya kheri, hatuzungumzii kwa njia ya fitna kama wanavyozungumzia Mashia. Mashia laanatullahi alaihim, akitajwa Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, wao humlaani na kusema laanatullahi alayhi. Akitajwa Umar wao humlaani, wakati sisi tunasema radhiyallahu ta'ala anhu. Wao wanampenda ni maswahaba wawili wakubwa wa kwanza ni Ali na wa pili ni Uthman bin Affan. Mashia inapofika siku ya kesho, wao huweka hafla mbalimbali, wengine huweka mahafalat ya kueleza kile kisa cha Hussein. Kisha baada dhalika watu wakaketi wakaanza kulizana eti kwa huzuni ya kukumbuka mauaji ya Hussein, ambayo haya yote ni masala ya bid'at, ni masala ya uzushi na khilafat, kwenda kinyume na manhaji ya sawasawa. Kisha vile vile Mashia huwa na tabia ya kufanya allatmu. Allatmu maana yake ni kujipiga, eh? Eti wanajuta kwa matukio yale ambayo yalitokea katika mji wa Karbala, wakawa wanajipiga maal asafu shadid. Wallahi alazim, kesho tutizameni katika mitandao, tutaona katika nchi za Kiiran wengine wakishika mapanga kabisa na wakijikata, na wanasema wanayafanya hiyo kwa sababu ya lengo la kujutia kuuawa kwa Hussein radhiallahu ta'ala anhu. Lakini sivyo hivyo Muislamu anavyotakiwa, bali unatakiwa kuyakumbuka haya mauaji kwamba ni mauaji ya kihistoria. Kisha vile vile uyakumbuke ya kwamba sisi kama Waislamu tunatakiwa tuwe mbali na fitna kiasi gani, kwa sababu Hussein mjukuu wa Mtume aliuawa kwa lengo la fitna. Ukisoma historia, aliuawa kwa lengo la fitna. Muawiya radhiallahu ta'ala anhu, yeye alipokuwa yuko karibu na kufa, aliacha wasia akasema ya kwamba mimi nataka mwanangu Yazidi ndiye awe mtawala. Lakini ikawa wako baadhi ya masahaba wakubaliani na hilo, na ndiyo maana alivyokufa Muawiya, Yazidi akawa ndiyo khalifa.
Watu wakaanza kumwandikia Hussein radhiallahu ta'ala anhu barua ya kwamba wewe twakutaka uje Kufa ili tukubai. Yani Kufa ni mahali, twataka uje sehemu inayoitwa Kufa ili tukubai, tukuchague ya kwamba wewe ndio khalifa wetu. Hussein akawa hataki, na mmoja katika watu waliokuwa wakimkataza ni Abdullah ibn Abbas, sahaba wa Mtume. Akamwambia usiende, mimi naona hapa kuna fitna kubwa. Lakini Hussein akaenda hivyo hivyo, na ndio ikawa ni sababu ya kuuawa kwake. Kwa hivyo Muawiya hana makosa, bali makosa yalikuja na mtoto wake ambaye alikuwa ni Yazid. Kwa hivyo sisi kama Waislamu ni siku ya kukumbuka hadithi hii na kujaribu kuketi mbali na fitna. Ndugu zangu, fitna inaweza kuleta tatizo kubwa sana katika mujtamaa wetu. Tuyafanye mambo ambayo hayatoleta fitna katika misikiti yetu, tuyafanye mambo ambayo hayatoleta fitna katika madarisi zetu. Leo madarisi zetu zinavunjika na zitaendelea kuvunjika kama khilafa ya Huseini ilivyovunjika kwa sababu ya fitna za watu. Leo misikiti yetu mingine haiimariki, inarudi nyuma na itarudi nyuma kwa sababu ya fitna ambazo tuko nazo kwenye misikiti yetu, kama fitna zilizoasisiwa wakati wa Hussein radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo haya ni matukio mawili ambayo yalitokea katika tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Sisi kama Waislamu kesho tuamkeni na saumu, tufunge, kwa sababu ukiifunga siku hii, ndugu yangu katika iman, mwaka mzima unasamehewa makosa yako. Na kama nilivyotangulia kusema ya kwamba tuwahalifu Mayahudi, tukifunga kesho tufunge na siku inayofuatia ya siku ya 11. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafai al-arba wa hum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum ajmain. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un faqim as-salat.